Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amekemea waajiri wanaowafukuza kazi watumishi na kutoa taarifa zao kwenye mitandao au vyombo vya habari kuacha jambo hilo mara moja, kwani ametaja jambo hilo kuwa ni udhalilishaji. Kikwete amekemea hilo katika mkutano mkuu wa 30 wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU unaofanyika jijini Dodoma, ambapo ameongeza kuwa kitendo hicho sio cha kiungwana na ameelekeza waajiri wote wanaofanya vitendo kama hivyo waache mara moja.
Wako baadhi ya watu haitoshi kumuondoa kazini mtumishi mpaka waende wakamtoe pia kwenye magazeti. Lakini wanapokwenda kwenye magazeti, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, jambo ambalo linakera na kudhalilisha, wanakwenda kufika mbali na kueleza hata sababu gani zilizomfanya mtu afukuzwe. Sisemi ili kuwatetea watu ambao wanakosea, lakini tukumbuke tangazo la kumfukuza kazi mfanyakazi haliwi ndiyo final katika kueleza tatizo la mtu. Ukumbuke mfanyakazi huyu anayo haki ya kutafuta haki sehemu nyingine, ikiwemo kwenye sehemu za mahakama. Unapokwenda kutoa tangazo kuwa umemfukuza mfanyakazi, kabla jambo hili halijaamuliwa na ngazi nyingine, endapo mfanyakazi ataona kwamba ninayo haki ya kukata rufaa, kwa mfano kwenye vyombo kama mahakama, manake ni kwamba kinachotokea unadhalilisha na utu wake. Ni wajibu wetu kuliona hilo, na ndiyo maana kwenye utaratibu wetu wa serikali na taasisi nyinginezo, unapoomba kazi iko sehemu ambayo tunakuhitaji ueleze kama umewahi kufanya kazi sehemu yoyote. Maana yake ni nini? Kama ukituambia kwamba mimi nimewahi kufanya kazi katika shirika fulani, ni wajibu wetu sisi tunaotaka kukuajiri upya kuuliza shirika lile kama wewe uliondoka kwa jinsi gani. Wewe vitendo vya kutoa matangazo ya kwamba huyu tulimfukuza kwa sababu moja mbili tatu, si vitendo vya kiungwana. Na kama waziri ninayesimamia kazi, nataka waajiri wote wanaofanya hivi waache mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, naomba nirudie tena, nimefurahishwa sana na mwaliko wenu siku ya leo, mwaliko ambao unanipa nafasi ya kuja kuzungumza nanyi, mwaliko ambao unanipa nafasi ya kuja kuwatambua, lakini pia kujua ni aina gani ya watu ninaofanya nao kazi. Nataka nieleze furaha yangu kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ndani ya ofisi yetu, lakini zile ambazo naziona pia kwa macho yangu. TALGWU mmejipanga na hongereni sana. Nataka kukushukuru tena mwenyekiti, wewe na uongozi wako pamoja na katibu mkuu na management na wajumbe wote wa baraza kwa kazi nzuri mmeendelea kuifanya katika maeneo yenu ya kazi. Nataka kuwakumbusha, pamoja na kwamba nyinyi mnafanya kazi na serikali, lakini muendelee kutukumbusha serikali, kwa sababu serikali ni sisi sote humu ndani. Serikali sio waziri, serikali sio fulani, serikali ni sote. Yako mambo mimi kama waziri ninapokaa ofisini kwangu ninayaona kupitia taarifa, lakini yako mambo nyinyi kama wasimamizi wa watumishi wenzenu wa umma katika serikali mnayaona mnapoenda kufanya kazi. Kupitia vikao vyenu, tumieni fursa hii kuyasema baadhi ya changamoto zenu ambazo mnahisi katika maeneo yenu mmeshindwa kuzitatua, ili sisi katika serikali tuyafanyie kazi. Lakini nataka nikuahidini, serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati. Serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kutatua kero na changamoto zinazotukabili. Mwisho, nataka kugusia tena juu ya changamoto mlizozieleza hapa, zile ambazo tumezitolea majibu tumeshakwisha zitolea, zile ambazo tunazichukua ni ahadi yangu kama nilivyoeleza mwanzo kwamba tutakwenda kuzifanyia kazi mimi pamoja na wenzangu katika maeneo ambayo mmeeleza.